Na nyinyi mawili matatu wakati anaendelea na safari zake. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond Platnumz kwa hiki ulichokifanya leo kwa Morogoro sio kidogo. Na kwa sisi serikali ya wilaya, mimi kama mkuu wa wilaya, hili ni jambo kubwa sana umelifanya kwa ajili ya vijana wa Morogoro na tutakushukuru sana. Wewe pamoja na timu yako nzima ya Wasafi mko hapa, mmetupa heshima kubwa sana. Tunawashukuru na tutaendelea kuwashukuru siku zote. Basi kwa ufupi kabisa nikukaribishe, kwanza nimpe mheshimiwa mbunge ili na yeye aseme lolote, alafu mara moja atakukaribisha na wewe uweze kuwasalimia wananchi. Karibu mheshimiwa mbunge.
Morogoro wewe, mmemwona Diamond? Kwanza tunachukua nafasi ya kukushukuru sana mkuu wa wilaya, tunakushukuru sana ndugu yetu mdogo wetu Diamond. Umekuja hapa Morogoro leo, najua utahamasisha vijana wengi na hasa katika shughuli za uchumi kwa mafanikio kwa ajili ya vijana, na tutakualika rasmi Morogoro uje waonyeshe vitu vyako hasa. Kwa hiyo naomba kukaribisha ili uongee na vijana, lakini zaidi ni kujikinga na korona na vijana wa machinga. Ndio wakati sasa wa kutumia fursa hii kiuchumi. Tumeelewana? Mkuu wa wilaya yupo hapa, kazi anayoifanya mmeiona. Kwa hiyo tujiunge pamoja tuweze kufanikisha nini lengo letu kwa vijana. Asanteni sana.
Asante mheshimiwa mbunge. Sasa nimkaribishe Diamond mwenyewe azungumze nanyi. Karibu.
Morogoro mambo vipi? Kwanza nawashukuru sana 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 viongozi wangu hapa kwa kunipa hii fursa, kwa sababu pengine ningetamani kukutana na nyie, lakini nisingepata wasaa mzuri kama huu wao kuniconnect kabisa karibu yenu hapa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge na viongozi mbalimbali tulikuwa nao hapa. Lakini kwa kipekee sana niwashukuru kaka zangu wasanii pia kutokea huko. Kakaangu Afande Sele yupo hapa, Bele 9 na watu mbalimbali ambao kwa pamoja tumekuja hapa kwa ajili ya pia kuwaunga mkono, kuzungumza mawili matatu na vijana wenzetu, tukiamini kwamba sisi ni wenyewe kwa wenyewe kuzungumza na kupeana namna mbalimbali ya tuwezaje kufanikiwa na vitu kama hivyo. Tumekuja kutazama soko linavyotengenezwa, na kiukweli mimi nipongeze kinachofanyika hicho, na kwa sababu kuna watu mbalimbali, kuna viongozi mbalimbali wako sehemu tofauti tofauti. Sio kila mtu anaweza akakaa akawawazia wananchi wa sehemu fulani au wananchi wake kwamba bwana, sasa tufanye kitu hichi ambacho kitaweza kuongezea watu kujiajiri na watu kupata fursa za kujikimu katika maisha. Lakini kiacha hapo, sisi ni vijana, na ili tuweze kujenga taifa la leo na la kesho lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi kwa sababu tunaamini msingi wa kazi ndio utaweza kuleta maendeleo baadaye, na hauwezi kufanya kazi kama huna afya. Utataka kuimba leo nyimbo, lakini kama afya huna huwezi kuimba, huwezi kwenda kuperform. Kwa hiyo ndugu zangu, corona ipo, lazima tujikinge, lazima tuchukue tahadhari sana. Kazi inaendelea, lakini inaendelea huku watu wanachukua tahadhari, barakoa kuzingatia, au vipi bana? Na uzuri Mheshimiwa Rais yeye ni mtu ambaye anasikiliza watu na mifano mmeiona. Sio mtu wa kutaka watu wanung'unike, nataka hichi tunafanya hivi, nataka hichi tunafanya hivi. Ametuletea na chanjo, sio ndugu zangu wa kuchanja, tukachanje, huko tunachukua na tahadhari ili tuwe tuna afya iliyokuwa iko imara, tusiingie katika hitilafu yoyote ya kiafya na tuweze kufanya kazi na ndoto zetu tuzifanikishe. Sawa, mimi nimekuja hapa, lakini utakapokamilika, watu watakapohamia, nitapenda sana siku moja nije pia kuhudhuria, na kama kutoka kuna biashara ishaanza kufanyika nianze kuziunga mkono pia kwa namna moja au nyingine. Naam, shukuru.